Mimi naitwa Helena Ngowi, ni profesa mshiriki katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kilichoko mkoani Morogoro. Na katika mada ifuatayo ninayo furaha kubwa kukiwakilisha Chuo Kikuu cha Sokoine ambacho kwa ushirikiano na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunapenda kuleta kwenu mada yenye kichwa cha habari kisemacho magonjwa yanayosababishwa na mnyoo tegu wa nguruwe na madhara yake kwa jamii nchini Tanzania. Mada hii ni majumuisho ya tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika kwa muda mrefu, takribani zaidi ya miongo minne, lakini machapisho yake yameanza kujitokeza miongo kama mitatu hivi. Kwa hiyo tumejaribu kuyachanganua na kuweza kupata mada ambayo imetusukuma kutaka kukutana na wadau mbalimbali wakiwemo watunga sera na wadau wengine kwa ajili ya kujadili matokeo ya utafiti huu au tafiti hizi ambazo tumeona ni muhimu sana katika kupambana na tatizo hili la mnyoo tegu wa nguruwe ambayo pia ana athari kubwa sana katika afya ya binadamu. Lakini tunaposema mnyoo tegu wa nguruwe tunamaanisha mnyoo tegu ambaye kwa jina la kisayansi anaitwa Taenia solium. Na katika picha ifuatayo nitapenda kutoa muhtasari kidogo kwa kuonyesha mzunguko wa maisha ya mnyoo tegu huyu. Kwa hiyo kwa ujumla mnyoo tegu Taenia solium anaenezwa kati ya binadamu na nguruwe kama tunavyoona. Kwa hiyo akiwa kwenye tumbo la binadamu anakuwa ni mnyoo kamili aliyepevuka, na anapokuwa kwenye hatua hiyo akiwa amepevuka au amekomaa anakuwa na mayai mengi sana, maelfu na maelfu. Kwa hiyo kwa kupitia kinyesi cha binadamu, kama hakitahifadhiwa vizuri, kinyesi hicho kinaweza kikachafua mazingira, aidha maji, bustani za mboga mboga, matunda, majani na vyakula vingine ambavyo vikiliwa sasa na nguruwe, hususan nguruwe wanaozurura, mayai yale yataenda kwenye mfumo wa damu na yatakaa kwenye sehemu mbalimbali za mwili ikiwepo nyama na sehemu nyingine. Kwa hiyo nyama ya nguruwe iliyoathirika na vimelea hivi sasa ikiliwa sasa na binadamu, vimelea vile vitashika kwenye utumbo wa binadamu ndani kwa ndani kule, vitakuwa tena kuwa mnyoo kamili. Kwa hiyo mzunguko unakuwa umekamilika. Na kama hakuna udhibiti wa mazingira na udhibiti wa ufugaji wa nguruwe, basi mzunguko huu utaendelea zaidi na zaidi na kusababisha maambukizi zaidi tena. Lakini nipende kusema kwamba kama mgeni rasmi alivyosema kwamba haishii kwenye mzunguko huu tu. Kuna uwezekano mwingine ambao ni hatari zaidi kwamba binadamu kwa kupitia maji au chakula kilichochafuliwa na kinyesi cha binadamu anaweza pia na yeye akameza mayai yale ya mnyoo tegu, na atakapomeza mayai yale, kama ilivyo kwa nguruwe, itaenda kwenye mifumo mbalimbali. Inaweza ikakaa kwenye nyama, lakini hatari zaidi ni pale itakapokaa kwenye ubongo wa binadamu, na pale itasababisha magonjwa hatari ikiwemo kifafa. Lakini pia wanaweza wakakaa kwenye uti wa mgongo, wanaweza wakakaa kwenye macho, wakaleta athari mbalimbali kama tutakavyoona baadaye. Ila kwa mzunguko huu nipende kusisitiza kwamba hatari kubwa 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 ipo katika mzunguko huu ambapo binadamu na yeye anakuwa na vimelea kwenye nyama, kwenye ubongo na kadhalika. Na hii nipende kusisitiza kwamba ndio maana imetuweka hapa watu wa imani mbalimbali, wa dini tofauti tofauti. Nisisitize kwamba kupata aina hii ya maambukizi ambayo ni hatari sana haitegemei kwamba unakula nyama ya nguruwe. Nafikiri tumeshaona kwamba ni kupitia maji, vyakula ambayo ni binadamu kwa binadamu. Kwa hiyo wote tunahusika, aidha tunakula nyama, hatuli nyama ya nguruwe, lakini tunaweza tukapata maambukizi haya hatari sana. Magonjwa yanayosababishwa na mnyoo tegu wa nguruwe, kama ilivyokwishasemwa na watangulizi kwamba hayakutiwa kipaumbele katika nchi yetu na nchi nyingine zilizoathirika na dunia kwa ujumla, lakini yana madhara makubwa.
Na kwa mfano katika tafiti zetu hizi ambazo tumefanya, imeonekana kwamba kwa mwaka mmoja takribani vifafa vya watu 212 vimesababishwa na mnyoo tegu wa nguruwe. Na hii inapelekea taifa au jamii kuingia hasara ya takribani bilioni 12 kwa mwaka. Lakini kwa upande wa ufugaji wa nguruwe, tafiti zimeonyesha kwamba takribani bilioni 7 za Kitanzania zinapotea kutokana na nyama ya nguruwe iliyoathirika na mnyoo tegu kutupwa. Kwa hiyo ukichukua hii bilioni 12 na bilioni 7 utakuta kwamba tunaenda karibia na bilioni 20 kwa mwaka. Kwa taifa linaloendelea kama Tanzania ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kusema kwamba mnyoo tegu wa nguruwe ni tatizo mtambuka, na kwamba wadau tushirikiane ili tuweze kutokomeza tatizo hili kwa manufaa ya kiafya, lakini kwa uchumi wa nchi pia. Napenda pia katika kielelezo namba 2 kuonyesha jinsi mnyoo tegu alivyoenea katika uso wa dunia. Ameenea sehemu nyingi, lakini zaidi sana ni katika mataifa yanayoendelea. Hiyo rangi iliyokolezwa ya zambarau ndiko nchi zilizoathirika zaidi: Amerika ya Kusini, nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, lakini pia nchi za Asia. Na tunaona kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo ziko kwenye ukanda ulioathirika zaidi. Kwa hiyo tunahusika na tunapaswa kuchukua hatua thabiti. Pia napenda kusema kwamba pamoja na kuwa kwamba ni ugonjwa ambao hauna kipaumbele, lakini kidunia imeonyesha kwamba mnyoo tegu ni namba moja katika magonjwa makundi ya aina hii ambayo yanaenezwa kwa kupitia chakula. Tunaposema chakula na maana kula nyama ya nguruwe. Kwa hiyo katika magonjwa 24 yaliyoshindanishwa na shirika la chakula ulimwenguni, lakini pia na shirika la afya WHO, imeonyesha kwamba mnyoo tegu Taenia solium yuko pale juu, amekuwa namba moja kwa kuleta madhara zaidi kwa afya za binadamu. Kwa hiyo kwa muhtasari kwa masuala ya athari, tunaweza kusema kwamba athari za maambukizi ya mnyoo tegu kwa nguruwe na binadamu ni nyingi, lakini kuu ni pale ambapo ubongo wa binadamu umekuwa umeathirika. Picha ya kwanza inaonyesha ubongo wa binadamu ulioathirika, mamviringo yote haya ni vimelea vile, na binadamu huyu alikuwa na kifafa na hatimaye aliweza kufa na aliidhinisha kwamba ubongo wake utumike kuelimishia watu. Kwa hiyo tunaona athari kama hii ni kubwa sana. Lakini athari nyingine ya pili ni nyama ya nguruwe iliyoathirika. Nayo tunaona kwamba ina vitu kama funza funza hivi, ni vimelea vya mnyoo tegu. Na kama mgeni rasmi alivyosema, kwa sheria ya nchi hata funza mmoja akionekana kwenye ukaguzi wa nyama anatakiwa nguruwe mzima ateketezwe hata kama ana thamani gani. Lakini picha ya chini tulijaribu tu kuchomoa vimelea hivyo tukaviweka kwenye kisahani kwa ajili ya kufundisha, lakini kuonyesha watu kwamba vimelea hivi ni viumbe hai, vikiachwa vinakuwa na ndio baadaye vinakuwa mnyoo kamili. Sasa ni madhara gani makubwa ya mnyoo tegu kiuchumi, kiafya na kijamii? Katika jedwali hili tumeonyesha kwamba kiuchumi tunaangalia zaidi kwenye upotevu wa nyama ya nguruwe iliyoathirika kwa kutupwa. Lakini pia binadamu mwenye kifafa mchango wake katika shughuli za kiuchumi ni duni sana. Hawezi kushiriki kwa muda mwingi, hawezi kushiriki. Na tunajua kwenye familia zetu tukiwa na mtu wa namna hiyo pia tunatoa tena na nguvu kazi nyingine waweze kumhudumia kwa sababu ya huruma tulizonazo. Kwa hiyo unapoteza nguvu kazi ya mgonjwa mwenyewe, lakini nguvu kazi ya mtu mwingine anayemhudumia. Kwa hiyo nguvu kazi inapungua. Kwa hiyo ukijumlisha na kupotea kwa nyama ya nguruwe ni hasara kubwa kiuchumi. Lakini kiafya tunajikita zaidi kwa kifafa, lakini sio kifafa tu, kuna kupooza, kuna upofu na kadhalika, ambavyo vinamfanya yule pia mtu awe anapata shida kiafya. Kijamii tumejikita zaidi kwenye Kifafa, tunajua tukiwa na wagonjwa wa kifafa, baadhi yetu huwa tunaona ni kama ni fedheha. Kwa hiyo unakuta watu wa namna hiyo wanafichwa ndani, wanaweza kukosa hata elimu au huduma zingine za jamii, lakini vile vile wakakosa haki zao. Kwa mfano anasema usioe pale, usifanye nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni unyanyapaa kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa kijamii. Sasa pamoja na kujua hilo, ningependa sasa kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Sokoine, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na NIMR kwa pamoja tuweze kutoa muhtasari wa tafiti ambazo tayari zimefanyika kuhusiana na maambukizi ya minyoo tegu wa nguruwe nchini Tanzania. Na muhtasari huu kama nilivyosema awali umetokana na tathmini ya tafiti mbalimbali ambazo zimeshafanyika kwa zaidi ya miongo mitatu. Lakini machapishi yake ndio yalianza kujitokeza mwaka 1995 ambayo mpaka Disemba 2021 ambapo tumemaliza tathmini yetu ilikuwa ni miaka 26. Kwa hiyo tafiti hizi zilifadhiliwa na wafadhili mbalimbali, lakini cha kufurahisha pia hata na serikali yetu kwa kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi pia ilifadhili baadhi ya tafiti. Na ramani inayofuata hapa, kielelezo namba 4, inaonyesha maeneo ambapo tafiti hizo zimefanyika na tumeyaonyesha kwa rangi ya njano. Unaona kwamba tafiti hizi zilijikita kwenye maeneo machache. Sio kwamba sehemu nyingine hakuna tatizo, lakini sehemu za njano hizo ni zile ambazo tafiti zimefanyika na zote zilionyesha kuwa na maambukizi. Kwa nini tumejikita kwenye eneo hilo tu? Ni kwa sababu tafiti nyingi zimefadhiliwa na wafadhili wa nje, na kama tunavyojua kwamba kutafuta ufadhili wa nje wanapatikana kwa nadra, na watakapopatikana basi ufadhili wenyewe unakuwa wa muda mfupi. Kwa hiyo kwa rasilimali chache tulizokuwa nazo tukaweza kufanya tafiti hasa kwa nyanda za juu kaskazini, nyanda za juu kusini, ambapo ndio ufugaji wa nguruwe umejikita zaidi. Kwa hiyo tunaiasa serikali kwamba tunahitaji tafiti zaidi, na tunaamini kwamba kwa kutambua umuhimu wa ugonjwa huu serikali itaweza pia na yenyewe ikaongeza mkono wake katika kuwezesha tafiti ili tujue tatizo nchi nzima kwa ajili ya kuleta suluhisho kwa nchi nzima. Kielelezo namba 5, tunataka kuonyesha idadi ya tafiti za minyoo tegu nchini Tanzania kwa kipindi hicho cha miaka 26 zikiwa katika makundi ya mada zilizotafitiwa. Kwa hiyo kama tunavyoona inaonyesha kwamba mihimili inaonyesha idadi ya tafiti. Kwa hiyo kulikuwa na tafiti mbalimbali. Kwa mfano mhimili wa pili kutoka juu inasema mikakati ya elimu kwa jamii, kudhibiti maambukizi kwa nguruwe, kudhibiti maambukizi kwa binadamu, madhara kwa uchumi, vichocheo vya maambukizi, migongano na magonjwa mengine, kwa mfano minyoo tegu na kifafa ni mfano wa mgongano wa maambukizi, lakini minyoo tegu pia na ukimwi umetafitiwa vile vile. Lakini pia tafiti zingine zimeangalia kiwango cha maambukizi kwa nguruwe na kiwango cha maambukizi kwa binadamu. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema kwamba tafiti nyingi zilijikita kwenye kuangalia kiwango cha maambukizi kwa nguruwe, ni mhimili wa kwanza kutoka wa pili kutoka chini, ambapo tafiti 18 ziliweza kuonekana. Kwa hiyo tafiti zaidi zinahitajika na tunatakiwa pia kwamba maeneo mengine kama kutafiti suluhisho la kupambana na kudhibiti maambukizi zifanyiwe utafiti zaidi ili kuleta suluhisho kamili. Jedwali lifuatalo pia linaonyesha maambukizi kwa nguruwe na binadamu kwa nchi ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 26. Na upande wa kwanza unaonyesha kilichopimwa, hapo katikati kipimo gani kilitumika, maambukizi yalikuwa kiwango kiasi gani, na kama kuna maoni pia tumetoa. Kwa hiyo tukienda kushoto huku, tafiti zilizoangalia kiwango cha maambukizi ya binadamu ambao walikuwa na mnyoo kamili, tulionyesha pale kwenye mzunguko wa maisha kwamba binadamu anaweza akawa na mnyoo kamili tumboni. Kwa hiyo tafiti ziliona kwamba kwa kupitia kuangalia kinyesi cha binadamu Asilimia 2 hadi 5 ziliweza kuonekana katika maeneo mbalimbali, kwa mfano Mbozi, Mbulu na kadhalika. Na napenda kutoa angalizo hapa kwamba tusipuuzie kuona asilimia hiyo, kwa sababu binadamu mmoja tu mwenye mnyoo tegu ana mayai mengi sana ambayo anaweza akaeneza maeneo mengi. Unajua tunasafiri hapa na pale. Kwa hiyo hiyo asilimia kwa kiwango cha maambukizi ni kubwa sana. Lakini ya pili, tumeona vimelea mwilini kwa binadamu. Je, binadamu naye amekuwa na hivyo vimelea mwilini kama ilivyo kwa nguruwe? Tafiti ziliona, na kwa kupitia kipimo cha damu tunaona kwamba asilimia 16 na zaidi iliweza kurekodiwa. Nayo ni kiwango kikubwa sana, yani ni alarm. Waingereza wanasema is alarming. Lakini pia tuliangalia vimelea kwenye ubongo sasa, kuangalia kamili sasa kwa upande wa ubongo, kwa sababu tujua kikiwa kwenye ubongo sasa ndio hatari zaidi. Hatukutoa takwimu kwa sababu tulijikita sana kuangalia wale wagonjwa ambao wana kifafa. Tunajua kwamba tafiti zetu pia zina masharti. Huwezi ukamulika mulika tu mtu kwenye ubongo kama hana viashiria. Kwa hiyo tulijikita kwenye wale wenye viashiria vya kifafa. Kwa hiyo wakachunguzwa damu, lakini pia wakachunguzwa kwa njia ya CT scan, na ilionyesha kwamba wale ambao walikuwa na kifafa wengi wao ndio waliokuwa pia na wale wadudu kichwani. Kwa hiyo tukaona kwamba kifafa, asilimia kubwa ya kifafa pia iliweza kusababishwa na mnyoo tegu wa nguruwe. Lakini kuna utafiti pia uliangalia vimelea kwenye nyama ya nguruwe, ambapo tuliona tafiti nyingi ndio zilijikita hapa. Sasa kwa kutumia ukaguzi wa nyama wa kawaida tunajua na wale maveterinari hapa kwamba ni kisu na macho yako. Kwa hiyo kisu na macho, kwa kweli uwezo wako wa kutambua maambukizi ni mdogo. Naweza nikasema ni kiwango cha asilimia kwenye 20 kwa hali ya juu. Lakini hata kwa asilimia hiyo tuliona kwamba baadhi ya machinjio tuliweza kuona nguruwe hadi asilimia 18 wana maambukizi. Lakini tulivyoenda kwa wafugaji, kwa level ya wafugaji kuangalia kwenye nguruwe hai, kuna vipimo vyao vya kiasili kukagua ulimi navyo havina uwezo sana, lakini kwa njia ya damu ambayo ni mstari wa mwisho hapo, tuliona kwamba baadhi ya vijiji kulikuwa na maambukizi zaidi ya asilimia 33. Kwa hiyo utaangalia thamani ya nguruwe, na ukiwa na nguruwe 133 wanatupwa, uangalie ni kiasi gani cha kupoteza kinapatikana hapo. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye jedwali hili tunasema tatizo ni kubwa na sio la kufumbia macho. Baadhi ya tafiti pia ziliangalia ni vichocheo gani sasa vinasababisha kuenea kwa tegu wa nguruwe, aidha kwa binadamu au kwa nguruwe mwenyewe. Kutokana na tathmini ya tafiti mbalimbali, kwa upande wa maambukizi kwa binadamu ilionekana kwamba tabia ya kunawa mikono kwa maji yasiyotiririka kabla ya kula ilikuwa ni kichocheo kikubwa. Watu walioripoti kufanya tabia hiyo walionekana kuwa na maambukizi ya zaidi ya wale ambao wameripoti kwamba wanatumia maji yanayotiririka. Kwa hiyo tumetoa tu hii picha kama mfano, huyu ananawa kwenye maji kwenye bakuli na huyu mwingine anasubiri mwenzake atoke na yeye aweke ya kwake hapo, baadaye wanaenda kula chakula kwa vidole. Kwa hiyo kama kuna mayai ya mnyoo tegu, mara nyingine huyu mtu ametoka hata chooni, ni kiasi gani yanabakia kwenye maji na hatimaye yanaenda kinywani na kwenda tumboni. Kwa hiyo hii ilionyesha dhahiri kwa tafiti kwamba ni kichocheo kikubwa. Lakini kwa upande wa nguruwe tuliona kwamba kaya ambazo walikuwa hawana vyoo, tulipita kaya hadi kaya, lakini kaya nyingi utakuta wana vyoo, lakini vile vyoo havimzuii nguruwe kuingia na kutoka. Kuta mlango wake aidha umeegeshwa tu gunia au hauna hata hakina hata kuta, lakini kinatumika. Kwa hiyo kaya za namna hiyo zilikuwa na maambukizi zaidi. Lakini vile vile kuachiwa nguruwe kuzurura. Nguruwe nao wana wanazurura hapo, hawakuchukuliwa tu kwa ajili ya kuigiza, lakini ni nguruwe ambao watafiti walikuwa wanawatafuta, kwa sababu unaenda kwenye kaya unataka kukagua nguruwe, anakuambia nguruwe ameenda machungani, labda muwafuate huko huko. Kwa hiyo tabia ya kuzurura nguruwe ilikuwa nayo ni kichocheo kikubwa cha maambukizi kwa upande wa nguruwe. Sasa pamoja na kujua maambukizi, tafiti mbalimbali ziliangalia mikakati mbalimbali ya kukabili maambukizi ya mnyoo tegu wa nguruwe.
Kwa kipindi hicho cha miaka 26. Na mbinu mbalimbali zilijaribiwa, ingawa ni mbinu za kudhibiti, lakini zilifanywa kama majaribio ili kuangalia je, zinasaidia au hazisaidii. Na mbinu hizo mojawapo ilikuwa ni elimu, kutoa elimu kwa jamii, kuwatibu nguruwe, kuwachanja nguruwe, kuwatibu binadamu na mbinu mseto kwa maana ya mchanganyiko wa mbinu zaidi ya moja. Na ukurasa unaofuatia tutajaribu kutoa muhtasari wa matokeo ya tafiti hizi. Matokeo ya mbinu mbalimbali katika kudhibiti maambukizi ya minyoo tegu wa nguruwe ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa elimu kwa jamii, tafiti kadhaa zilifanyika, aidha kwa wafugaji wa nguruwe au kwa jamii kwa ujumla, lakini baadhi pia zilienda kwa mashule sekondari, shule za msingi. Lakini tulichokipata ambacho kinafanana ni kwamba ufahamu uliongezeka sana. Watu waliongeza ufahamu kwamba minyoo tegu ni nini, madhara yake na namna gani ya kupambana nayo. Lakini cha kusikitisha ni kwamba ufahamu huo haukuweza kubadilisha tabia, kwa mfano kwa matumizi ya vyoo au kufungia nguruwe ndani. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna jitihada zaidi inatakiwa zaidi ya kutoa elimu tu. Utafiti mwingine ni wa kuwatibu nguruwe, na hadi sasa dawa ambayo inatambulika kuwa ni mtambuka kwa upande wa tiba kwa nguruwe kwa minyoo tegu ni dawa inaitwa Oxfendazole, na tafiti zilionyesha kwamba dawa hii ina uwezo wa kuondoa vimelea kwenye nyama ya nguruwe kabisa, ila bahati mbaya tu haiwezi ikaingia kwenye ubongo na kuua vimelea vilivyoko kwenye ubongo. Kwa hiyo mpaka sasa tunasema kwamba hatuna dawa kamili, kwa sababu bado ule ubongo, kuna watu wanakula ubongo na wanaweza wakaathirika. Ila dawa, jitihada nyingine ilikuwa ni kuwachanja nguruwe, na katika chanjo mtambuka ni chanjo inayoitwa T-Sol 18, na hii ilichanjwa nguruwe sambamba na kupewa dawa ya minyoo Oxfendazole. Na tafiti huo ulionyesha kwamba nguruwe wote tunaweza kusema walitakasika, yani wadudu wote waliondoka. Kwa bahati mbaya, si chanjo si dawa ya Oxfendazole bado hazijaingia ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwamba tunakosa hata ile nguvu ya kuwashauri wafugaji kwamba tumieni mbinu hii, kwa sababu bado hizo nyenzo hazijafika katika nchi yetu. Lakini tafiti zetu pia zilijaribu kufuatilia maeneo ambapo hizi kampeni za kitaifa za kutibu watoto wa shule minyoo kwa kutumia dawa ya praziquantel zinapita. Kwa hiyo sisi kama watafiti wa upande wa mifugo hatukutibu watu, ila tulifuatilia na kuchukua sampuli kwa nguruwe na binadamu, tujaribu kuangalia huyu minyoo tegu naye vipi, amesaidika vipi. Kwa hiyo ilionekana kwamba kampeni hiyo pale ambapo raundi tatu, mizunguko mitatu ilikamilika, kwa kweli maambukizi ya minyoo tegu kwa binadamu na nguruwe yalipungua sana kiasi cha kuridhisha. Kwa nini? Kwa sababu dawa praziquantel nayo pia inaua minyoo tegu wa nguruwe. Kwa hiyo tunaona kwamba ndio maana tunasema afya shirikishi, kwamba unaweza usijikite moja kwa moja kwenye nguruwe au kwa binadamu, lakini kampeni ya upande mmoja ikasaidia upande mwingine. Wakati tunaelekea kumalizia malizia, niseme kwamba muhtasari tuliotoa ni watafiti ambazo zilikwisha fanyika hadi Disemba 2021, lakini hadi sasa tafiti zinaendelea, na tafiti zinazoendelea sasa hivi mojawapo ni jaribio la kutibu wagonjwa wa kifafa kilichosababishwa na minyoo tegu wa nguruwe. Tiba yao inahitaji namna tofauti na vifafa vingine. Kwa hiyo Shirika la Afya Ulimwenguni limetoa mwongozo, na mwongozo mpya uliopo sasa hivi ni wa 2021. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti za Binadamu NIMR kinafanya utafiti kwa kujaribu tiba hii na ambayo mwongozo wake ni wa WHO 2021 kuangalia ufanisi wake. Lakini kwa upande wa Chuo Kikuu cha Sokoine pia tunaendelea na jaribio la elimu shirikishi kwa jamii, na sasa hivi tumejikita sana kwenye wilaya za Kongwa na Songwe, lakini vile vile tutaendelea Kutathmini vipingamizi na viwezeshi katika mapambano dhidi ya minyoo tegu kwa nguruwe na binadamu. Na maana gani hapa? Kwamba miongozo inaletwa, kwa mfano wa WHO, lakini mbinu mbalimbali zinaletwa zinazoleta ufanisi. Kwa mfano tumesema chanjo na dawa. Je, mapokezi yanakuwaje kwenye jamii? Kwa sababu unaweza ukaleta kitu bado mapokezi yasiyo mazuri na ukashindwa kudhibiti kile unachotaka. Nafikiri mfano mzuri kabisa corona. Wangapi tumepokea chanjo, wangapi hatujapokea. Kwa hiyo vile vile tunatakiwa sasa tujue kwamba ni vitu gani vinasababisha watu wasite, lakini ni fursa gani ya kuweza kuboresha ili hiyo mikakati iweze kupokelewa na jamii kwa manufaa ya nchi nzima. Kwa kuhitimisha sasa, tunaweza kwa pamoja Chuo Kikuu cha Sokoine cha Dar es Salaam na NIMR tukasema kwamba kwa kipindi cha takriban miongo mitatu tafiti zimesaidia kutambua kuwepo kwa maambukizi ya minyoo tegu kwa nguruwe na binadamu na mchango wake mkubwa katika vifafa ambavyo tunaona kwamba viko ndani ya nchi. Lakini pia tumeona kwamba tafiti nyingi zimefanyika chini ya ufadhili wa mashirika ya nje, na hii tunaona kwamba ni changamoto kutokana na kwamba utafiti huu au ufadhili huu sio wa kutegemea na hata ukipatikana ni wa muda mfupi. Kwa hiyo tunaiasa serikali tena kujaribu kufikiria namna gani ya kuboresha tafiti hizi kwa kuweka pia nguvu kwa masuala ya rasilimali watu, lakini na fedha. Lakini pia tafiti hizi baada ya tathmini ya matokeo yake imetusaidia kuweza kutoa mapendekezo ya kisera namna gani ya kwenda ili tuweze kukabiliana na minyoo tegu wa nguruwe kwa manufaa ya afya ya binadamu, uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Na mapendekezo haya ya kisera yatanyambulishwa na mwezeshaji mwingine. Niaba ya Chuo Kikuu cha Sokoine, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, tupende kusema asante sana kwa kutusikiliza. Nashukuru.